Utafsiri kufanikiwa ni kununua gari, kujenga nyumba, kuolewa, kuoa. Watu wengi utafsiri kufanikiwa ni kuwa na vitu vinavyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Kuna watu hawana Mungu ila wana magari. Kuna watu hawana Mungu wana majumba. Sisi hatuombi ili tufanikiwe tu majumba, kwa sababu vitu hivi vinaweza vikapatikana hata kwa wasioamini. Haleluya! Vinaweza vikapatikana hata kwa wasioamini. Kwa hiyo naongelea mafanikio sahihi ambayo Mkristo anayestahili kufanikiwa. Kuna mafanikio aina tatu ambayo ni mafanikio hauwezi ukayapata popote pale isipokuwa kwa Mungu peke yake.